Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema upatikanaji wa vifaa vya kisasa vya afya katika hospitali mbalimbali nchini ni mwanzo mwema wa Zanzibar kukomboka katika utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wake. Amesema mfumo uliokuwa ukitumika wa baadhi ya wagonjwa kuwasafirisha Tanzania bara na wengine nje ya nchi, mbali ya kutumia gharama kubwa za fedha, lakini pia ulikuwa ukihatarisha afya za wale wagonjwa wanaosafirishwa wakati tayari wanasumbuliwa na maradhi. Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akiukabidhi uongozi wa hospitali ya Rufaa Abdalla Mzee Mkoani mashine ya kupimia damu kwa ajili ya uchunguzi wa maradhi ya moyo, figo, maini pamoja na vitakasa mikono vilivyotolewa na mfanyabiashara maarufu nchini ndugu Saidi Nasir Nasor Bopa. Amesema serikali kuu itajitahidi katika kuona vifaa tiba vinapatikana nchini ili kwenda sambamba na sera ya afya inayoelekeza kwamba huduma za afya zinawafikia wananchi wote tena kwa wakati mahali popote pale mijini na vijijini Unguja na Pemba.
Vyombo hivi ni vyombo muhimu, kwa sababu huwezi kumtibu mtu bila ya kumchunguza ana tatizo gani mwilini mwake. Kwa hivyo ni sera ya chama ya serikali yetu ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaimarishwa kadri inavyowezekana.
Akimpongeza mfanyabiashara Saidi Bopa kwa uzalendo wake anaoendelea kufanya wa kuunga mkono sekta za afya na elimu nchini, Balozi Seif alisema ni vyema vifaa vinavyotolewa kwa ajili ya huduma za wananchi vikaangaliwa vyema ili vimudu kutoa huduma kwa kipindi kirefu. Akitoa shukurani kwa niaba ya watendaji wa hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, daktari mkuu wa hospitali hiyo Dr. Haji Mwita Haji amesema kupatikana kwa mashine hiyo ni ukombozi mkubwa kwa wananchi wanaofika kupata huduma za afya kutokana na maradhi mbalimbali yanayowasumbua.
Kuelewa kwamba matibabu ni bure. Kwa hivyo kitu cha mwanzo ambacho tutasimamia ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye atahitajia huduma awe anazipata bila ya usumbufu au bila ya malipo.
Daktari mkuu huyo wa hospitali ya Abdalla Mzee kupitia Balozi Seif ameikumbusha serikali pamoja na uongozi wa Wizara ya Afya kuongeza uharaka wa ukamilishaji wa baadhi ya vifaa vilivyofungwa na vile vinavyotaka kufungwa ambavyo huchelewa kutokana na uhaba wa fedha. Mapema kwa upande wake, mfanyabiashara Saidi Bopa amesema mfumo wake wa kuunga mkono sekta ya elimu na afya nchini ni dhima anayolazimika kuitekeleza katika kutoa huduma kwa jamii iliyomzunguka. Hivyo aliwataka watendaji wa sekta ya afya kuhakikisha kwamba mashine na vifaa wanavyokabidhiwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wanavitunza ili vidumu kwa muda mrefu zaidi. Hafla hiyo fupi ya kukabidhiwa mashine ya uchunguzi wa damu pamoja na vitakasa mikono ilishuhudiwa pia na timu ya 30 ya madaktari bingwa kutoka Jamhuri ya Watu wa China ikiongozwa na Dr. Zhu. Nikiripoti kutoka hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.